Onjeni muone Bwana alivyo mwema.
Amen.
Nasi mwalimu akasema anyway, tuseme kwamba basi hakuna shida kwenye maji, hakuna shida kwenye mafuta wala kwenye udongo, lakini maandiko yanasemaje? Mmepewa bure hivyo vipawa, toeni bure. Kwa nini mnauza? Tuseme basi ni sawa, ni vizuri, iko vizuri, lakini kwa nini unauza? Hapa sisi hatuuzi uponyaji. Haleluya! Hapa tuuzi uponyaji, hata kwa hela ndogo wala kwa hela gani, hatuuzi. Tunamhubiri Yesu anayeweza kuwaponya watu bure.
Amen.
Halafu hao watu wanaweza kumtumikia kwa fedha zao na mali zao, wakamshukuru, wakamjengea nyumba Mungu pia. Haleluya. Hey. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine vitu hivi vya kawaida, ndio maana naomba Mungu na Mungu anaanza kunijibu katika eneo hili. Sasa unajua wakati mwingine navaa vinguo vya kawaida kawaida, mnaniona kawaida, sasa ingalau suti zimeshaongezeka, huenda upako utaongezeka pia. Maana angalia, hakuna mshirika hapa, mchungaji Jumatatu alibaki kiatu hiki. Jumanne, Jumatano. Akipumzisha sana atavaa kile. Yaani mpaka washirika washajua viatu vyangu vyote. Lakini leo hapa nimewacheka, nikuja na kitu kipya. Leo nimeingia chaka leo. Bwana asifiwe. Na hizo suti ambazo zimetolewa madhabahuni ni suti, na siku nikiivaa nasema hii ndio suti iliyotolewa na mtumishi fulani. Hiyo hata kama hakuna vitunguu nyumbani haihusiani, mama mchungaji haina uhusiano kabisa. Hii tunaagiza suti. Bwana asifiwe sana. Ili sadaka ya watu ifike mahali ambapo panatakiwa. Moja ya makosa ni kubadilisha matumizi ya sadaka.
Amina.
Unagombana na Mungu. Mimi Mungu ni rafiki yangu, sigombani naye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nitajitahidi. Na wakati mwingine ulikuwa utoi kwa sababu nafikiri nabadilisha matumizi, sibadilishi. Pelete tu.